Binadamu na Uislamu na ihsani. Wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulilofanyia yote juzi ni matendo mpaka naanguka nazimia, nashindwa kuniokota. Utegemea mimi nikirudi niseme na mke hapa? Wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you na wewe si unaniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Zilianza kama tetesi tu, Waswahili tukawa kimya tuone movie linaendaje. Sasa baada ya uvumi kuwa mwingi, hatimaye debe limepasuka na mambo hadharani. Hatimaye aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young African Haji Manara aka Bugatti amethibitisha kuachana rasmi na mke wake aliyekuwa mke wake wa pili Rushaynah, ambaye walifunga naye ndoa mwaka jana 2022. So kama ulikuwa ufahamu, Rushaynah ni binti fulani hivi shombe shombe mwenye asili ya Kisukuma na nyumbani kwao ni Shinyanga. Mahusiano yake na Haji Manara yalishika kasi wakiwa wamekwenda kutembelea mbuga za wanyama, na huko tuliambiwa kwamba Rushaynah ni msaidizi au personal assistant wa Haji Manara. Ghafla siku mbili tatu baada ya kutoka vacation zikaanza kudondoshwa picha picha, hatimaye kutamaki siku ya siku wakafunga ndoa. Kwa hiyo kutoka kwenye personal assistant mpaka kwenye ndoa. Kuachana kwa Haji Manara na mkewe huyu wa pili aliyekuwa mkewe wa pili Rushaynah, kuna jambo la tofauti sana. Mapenzi yalishika kasi vacation, lakini wameachania vacation pia huko Dubai ambapo walikwenda kwa ajili ya mapumziko, kama tulivyosikia katika sauti ambayo ni ya Haji Manara akizungumza na Rushaynah, kama akimkanya kwa habari ya kuendelea kumfedhehesha na kumchafua, sauti ambayo imevujishwa na dada wa taifa Mange Kimambi.
Habari. Namwambia rafiki zako, namwambia mama yako ni kwamba kuachana ni kitu cha kawaida katika maisha. Inapobidi mmeshindwana, mnaachana, na alhamdulillah dini yetu ya Kiislamu na Mwenyezi Mungu hawapendi talaka, lakini dini inapobidi imeruhusu. Ndio maana wakati mwingine talaka zinatolewa BAKWATA na makadhi na maneno. Kwa hiyo kwa sababu imeruhusu katika mazingira hayo japo magumu, haimaanishi kwamba watu waachane kwa uadui na vita. Hukuwa hata na sababu moja ya kwenda kuweka komenti ile ambayo imesababisha madhara makubwa kwa pande zote mbili. Achana hiyo kuni unfollow, hiyo hiari yako, kwa sababu tushaachana, hiyo hiari yako. Lakini ile comment hukuwa na sababu, na shida yako kubwa, unapenda fame, unapenda sana umaarufu, na unadhani umaarufu unaweza ukapatikana kwa njia yoyote. Yaani wewe ni sawasawa na wale watu ambao wao wanaamini kuwa maarufu ndio kila kitu. Umaarufu unakuja wenyewe kama ulivyoupata kipindi hiki wenyewe tu. Umeolewa na Haji kwa maarufu, watu wamekujua, unapigwa, unaombwa picha ta Dubai, ukipita mtaani Kiswahili nakujua huyu nani, basi ungekuja wenyewe, sio hii kwa staili ya kutaka kumdhalilisha mwenzio. Sasa matokeo yake sasa wewe hujapata huo umaarufu unaofikiria, kwa sababu utakuwa ni temporary. Leo kesho, leo utazungumzwa kama ilivyozungumzwa, kesho itazungumzwa, Jumatano, Alhamis, khalas. Na nakuhakikishia huwezi kunichafua, huwezi, na unajua huwezi. Mimi sio wale watu mnaochafua na wewe na wenzio, si timu Hamisa, timu nani. Mimi nishavuka level hizo. Mimi wala sikushughulikii wala sikujibu kitu, hutanisikia.
Lakini kitendo cha kutaka kunidhalilisha na kunifedhehesha kwenye mitandao ya kijamii, nimewambia wazazi wako, siku nikiamua kusema mimi, wewe utarudi Shinyanga tena vijijini, na unanijua, yani niamua na itapress kabisa, nasema toka mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo utadhalilika, kama ambavyo sasa hivi watu wanakudhalilisha. Wewe unajua utanidhalilisha mimi, matokeo yake watu wanakumbusha mpaka jinsi ulivyofosi simu wakati wa ndoa, hata mimi mwenyewe sasahau. Rushaynah, huna haja ukiachana na mwenzio ukimbilie mitandaoni okay, nishana follow, maana utasema labda nakulazimisha. Sitaki kwamba nakulazimisha, wala sikutumia hii voice ili nikubembeleze, maana akili yako yote unaamini mimi nitakubembeleza tena. Never. Yaani nishafikia mahali nilikubembeleza, nilikufundisha, nilikuasa, nilikuhusia, nikakufanya kuliko yai, ukaniona mimi msenge, ukaniona mimi fala, na hukuamini kwamba kuna siku mimi nitatamka talaka kwako. Kiwango ambacho nilichokuwa nakuonyesha cha mapenzi na uungwana na utu na ubinadamu na Uislamu na ihsani, wewe ulifika mahali ukajua huyu hawezi kuniacha. Katika hili Rushaynah ulionifanyia yote juzi ni mpaka naanguka nazimia, unashindwa kuniokota. Upiga mimi nikirudi niseme na mke hapa, wewe hufai kuwa mke, sio wangu mimi, wa binadamu yoyote. Wewe sio binadamu, wewe ni mtu katili uliopata kumuona duniani. I hate you. Na wewe si uniblock kule, mimi nakublock kila mahali, hutanisikia kokote, lakini ukiendelea kujaribu kunichafua nitakuitishia press bibie, utajuta na kuhakikisha aidha utakunywa sumu au utarudi Shinyanga.
Yes, inaonekana walikuwa Dubai na huko ndiko ambako tafrani liliposhikia kasi na hatimaye Rushaynah kumtoroka hotelini, yes, na kumwacha Mwamba akiwa amezimia. So Bugatti anasema alizimia na hakuweza kupata msaada kutoka kwa mke wake huyu. So wawili hawa wameachana na jambo lao limekuwa ni la tofauti sana, kwani limekwenda mpaka katika mitandao ya kijamii. Ugomvi wao umekwenda mpaka katika mitandao ya kijamii. Je, ni sawa kwa wapenzi wakiachana au wanandoa wakiachana kupeleka ugomvi wao katika mitandao ya kijamii, kuwapa fursa watu ambao pengine wasingepata nafasi ya kuelewa au kufahamu mambo yao ya ndani kuweza kufahamu? Ni swali na kuachia. Kama una maoni usisite kuniandikia katika uwanja wa comment hapo chini. Wakati huu ni kuarike kusubscribe, kulike, comment, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutazama moja kati ya video zetu. Yes, ni Augusto Tabib. Bye bye.